Simba Sports Club imewahi kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974, mashindano ambayo sasa yanaitwa Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika mwaka huo Simba ilicheza dhidi ya Ghazl El Mahalla ya Misri na ikapoteza kwa mikwaju ya penalti 3-0 baada ya kutoka kwa jumla ya magoli 1-1 katika michezo yote miwili ya nusu fainali. Mchezaji wa zamani wa Simba Hamisi Kisiwa, ambaye sasa ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo, amezungumza na Hassan Mvula kuhusu historia ya Simba na mashindano ya kimataifa.
Historia inahitaja Simba iliyofika katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wakati huo ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika. Unaweza ukatukumbusha kikosi cha mwaka 74 kilichofika nusu fainali na Mehara?
Naweza watu wawili watatu tukapishana kidogo, lakini nakumbuka goalkeeper alikuwa Mambo Sasa, namba 2 alikuwa Baraza, namba 3 akacheza Kajole. Hapa katikati alicheza Athumani Juma nadhani na Alomwitu, alafu hapa akasimama Halidi Abedi na Haidari na nadhani na Gumbo. Huku tukaenda na Basi Dilunga, tukaenda na Kibadeni, hapa alicheza Sabu na Wile Mwaijibe. Hao ndio inawezekana wawili watatu tukakosea, lakini hao na walioanza labda na kwa kuchomekea, sio kwa kuchomekea. Huyu CEO wetu namuona sasa, mtoto wa baba yake mzazi anaitwa Sakuru, Adam Sakuru alikuwepo kwenye huo mchezo.
Naiona hii picha hapa na mtazamaji, kwa faida yako, niko katika makao makuu ya ofisi za Simba hapa. Ukiingia tu unakutana na picha ambazo zinaonyesha kumbukumbu. Kisiwa, labda kwa haraka haraka, mmoja baada ya mwingine unaowakumbuka kwenye picha.
Huyu Sadi, Haidari, Kibadeni, Dilunga, Marehemu Gumbo, hao wengine picha inagiza kidogo, lakini hao walikuwa key element katika huo mchezo.
Hii picha ilipigwa wapi na ilikuwa mwaka gani?
Hii picha itakuwa kunako 74 kwa sababu mfumo wa hizi jezi tulitengeneza katika 74 73. Na sikumbuki hii picha ni kama ni wapi, lakini inaweza kuwa Karume au Mwanza kwa sababu mfumo wa uwanja ni hapo.
Miaka ya 70. Ukiangalia tu kwenye hii picha hapa juu unaona namna ambavyo jukwaa lilivyosheheni. Ni miaka ya 70 hii. Tanzania soka imeanza kupendwa miaka mingi sana. Angalia tu wewe mwenyewe alafu utaona namna ambavyo umati ulivyofurika. Kisiwa, picha inayofuata hapa, kwa mujibu tu wa maelezo, washindi wa timu hao ni Sunderland, ilikuwa ni mwaka 1966 hii. Washindi wa kombe la FAT.
Ni kweli hii ni washindi wa kombe la FAT. Na mimi nilishiriki. Na wewe nikupe homework tu nitizame mimi niko wapi hapa. Lazima ufeli hapa.
Nitafeli sababu hapo unaonekana ulikuwa kijana sana. Hebu tuonyeshe hapo wewe uko wapi? Hamis Kisiwa. Na kwa faida
Huyu marehemu Hassan Mambeta, marehemu Baraka. Hao ni huyu ni Tari Musa. Mbaraka Salumu nakumbuka alikuwa goalkeeper wa timu ya taifa. Na huyu Hassan Mambeta, huyu marehemu Choteka, Atibu Mtoto, ni miongoni mwa watu ambao walishiriki huo mchezo.